Kudanganywa uende kuharibu police station, utachajiwa terrorism, na nakuambia kifungo cha terrorism ya domestic ni 30 years ikiwa chini. Wakati uko huko uko peke yako. Siku hizi kuna simu all over, video inachukuliwa, unasifiwa Facebook na Twitter na TikTok, lakini ita identify wewe polepole, izero in wewe ukujiwe, uende kotini, baadaye 30 years in prison ikiwa kidogo. Umeharibu police station, umeharibu ofisi ya DC. Usikubali kufanya hizo vitu. Hiyo ndio vitu tunashinda tukiambia vijana, lakini hawasikii sometimes. Sawa sawa. Namba mbili, usianze kusema, "Oh, unajua sisi Gen Z millennial ndio walituangusha sijui nini." Hakuna kitu kama hiyo. Millennial ndio iliwapatia katiba mpya, ndio walipiga kura 2010. Nyinyi ni barabara tu, hakuna kitu kingine mnafanya, ni kuharibu tu. Wacha hiyo, tujikaze, tujitume, ndio tuweze kujenga nchi. Iko sawa? Iko sawa? Iko sawa? Iko sawa?